Beatrice Chepkorir, mkazi katika kijiji hiki cha Kobujoy, ni miongoni tu mwa akina mama wanaotoa taswira namna maisha yamekuwa magumu.
Nilizaliwa nikiwa mzuri kweli, lakini chanzo palitokea 2009 saa 7 la mchana nikiwa kwangu, naye baba watoto alikuja, tukafurugana, akanigongelea hapa hivi.
Ni mama wa watoto watatu aliyeachwa kipofu baada ya ugomvi wa nyumbani. Mama ambaye anaishi na mawazo tele.
Wakapiga scan, wakapata shida ikiwa kwa kichwa, fupa ilipasuka, alafu manyama zikapandana. Yes. Nikaambiwa wanataka 20,000 ndio hicho kitu itolewe. Nikakaa kukaa, naendelea tu kuugua pale kwa kichwa kinaendelea kufura na jicho ni uchungu na inatoa maji.
Mahangaiko yake yanazidishwa msimu huu ambapo mvua kubwa inashuhudiwa katika maeneo haya. Mabati ya nyumba yake yameoza.
Today, and this family of Beatrice, I'm building this house you have seen behind me, because she has been living with a problem, a eye problem, for more than 6 years. Also today, we decided as Kanga Foundation to build a room so that she will be moving around. She will not be moving around any other time when the time of rain comes.
Kesi nyingi za wajane na wanawake kudhulumiwa eneo hili zimesemekana kwamba huishia nyumbani bila wengi kupata haki. Hali hii imesababisha wenyeji kuungana na kuanzisha wakfu unaojulikana kama Kanga ili kujaribu kuwasaidia akina mama wanaopitia masaibu kama haya.
This mom is a sick person. We have come to visit her, and we realized after identifying this mom that she is living in a house which is not in good condition. So we have just decided to uplift her into a better house.
Kando na kuwajengea makao bora wenyeji kupitia wakfu huo, watakuwa wakipata vyakula na mahitaji mengine. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Nandi.